Mtazamaji wetu wa ITV, utakumbusha majina yako na ubobezi wako katika ufundishaji wa kuogelea, na tuambie unajisikiaje kuona wazazi wanatoa support kubwa hivi sasa katika mchezo huu.
Sasa jina yangu ni Toni Ongala. Mimi ndio mwalimu wa kuogelea na mimi ndio rais ya kwanza ya Tanzanian Life Saving Society. Mimi nafundisha kuogelea hapa Tanzania tangu mwaka 1978 mpaka leo. Anaona maendeleo yanakuwa kubwa sana. Watu wengi wanaogelea na kupata lifetime enjoyment ya kuenjoy maji na kuokoa na jiokoa. Anafurahi sana kukuwepo hapa leo.
Na sasa hivi mchezo wetu wa kuogelea unafanya vizuri sana. Karibuni tu hapa nimetoka Afrika Kusini, wamefanya vizuri katika mashindano ya High Performance. Unahisi pia anachangia wazazi kuvutiwa zaidi?
Kabisa, sisi taendelea hapa nafika mataifa siku hizi. Sio ndio taifa tu, mataifa. Sisi anafika kwenye world stage ya kuogelea. Anaanza hivi, anamaliza Olympic Games.
Lakini kule Uswahilini kwetu, kwa Watanzania wengine ambao bahati hawajapata kusomesha shule kama hizi ambazo zinabwawa, wazazi wengi wanaruhusu watoto kwenda kufanya michezo baada ya muda mrefu sana, alafu hawasupport. Unawaambiaje?
Sasa ndio sisi anabidi kufundisha watoto wetu sasa hivi kuogelea, kuokoa na jiokoa kwa ajili ya climate change, hewa inabadilika dunia nzima, mafuriko wanatoka, anabidi watu tajua kufanya nini. Kama hatufundishi ndio wengi takufa.
Nashukuru sana. Jina yako, wanakuangalia watoto wenzako. Kwanza umejisikiaje kushindana leo? Anza majina yako.
Vizuri.
Anza majina yako.
Jina langu ni Aiham
Aiga nani?
Ali Muhammad Khais.
Umejisikiaje kushindana na umeshika nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Umejitahidi. Umefanya mazoezi muda gani mpaka kuweza kumaliza nafasi ya kwanza?
Mpaka nimemaliza nafasi ya kwanza, nilikuwa nafanya vizuri.
Umewapita wenzako, sasa unajiandaaje kuwa mwogeleaji mkubwa wa Tanzania? Unatamani kuja kwa mwogeleaji mkubwa Tanzania?
Ndio.
Sawa.
Naitwa Tanesha Shalom Mwane. Na mimi nafikiri mashindano yapo nusu nusu hivi, kwa sababu naona kwamba tupo na difficult competition na FK na Feza. Asante.
Na wewe sasa unaahidi nini sasa kwenda kufanya vizuri zaidi?
Ndio. Nataka nishinde medali.
Umejiandaa kwa muda gani?
Sijui, lakini nafikiri event namba 6.
Yaani umejiandaa kwa muda gani kwa ajili ya mashindano haya? Maandalizi, preparation.
Toka kocha alituandaa toka Februari.
Umetisha sana.
Ah?
Umetisha sana.
Asante sana.